Chambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Novemba 9, 2023, siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia kwa kina gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari ukurasa wa 4 na usema mahakama yapokea nyaraka matengenezo gari mke wa bilionea Msuya. Mahakama yapokea nyaraka matengenezo gari mke wa bilionea Msuya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mwalimu aliyejeruhiwa kwa mapanga ahofia maisha yake. Hiyo ni habari kubwa kwenye kurasa wa mbele wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwalimu aliyejeruhiwa kwa mapanga ahofia maisha yake. Lakini adha ya usafiri treni Dar es Salaam ya muibua RC. Adha ya usafiri treni Dar es Salaam ya muibua mkuu wa mkoa. Hiyo ni habari kwenye kurasa za mbele, habari kubwa kabisa ikimuonesha mkuu wa mkoa akiwa ndani ya treni baada ya kushukiwa na rais, alinyoshewa kidole TRC. Wananchi waelekeza tabu kero wanazopata. Wananchi waeleza tabu kero wanazopata kwenye usafiri huo wa treni. Huyo ni RC Chalamila ndani ya mabehewa ya treni. Lakini kuna habari inayosema mbaroni madai ya kutengeneza biskuti zilizochanganywa na bangi. Mtu mmoja awekwa mbaroni akamatwa baada ya kusadikika anatengeneza biskuti za bangi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini simulizi maisha ya mjane aliyefungwa miaka 22 kukutwa na nyama ya swala. Hii ni habari kidogo ya masikitiko. Mjane afungwa miaka 22 kisa kukutwa na nyama ya swala. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe, inaendelea ukurasa wa 3. Pata habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Nipashe na lenyewe linatudokeza kwa asubuhi ya leo, linasema Yanga yaendeleza kicheko. Yanga yaendeleza kicheko na habari ikimuonesha Clement Mzize akiruka juu ya mabeki wawili wa timu ya Coastal Union ya Tanga. Coastal achezea kichapo cha goli 1-0 katika viwanja vya nyumbani. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini waziri Simba nendeni TAKUKURU. Huyo ni waziri asema Simba nendeni TAKUKURU kama imebaini harufu ya rushwa katika dabi kuivaa Namungo. Leo Simba kuivaa Namungo. Lakini waziri aendelea kuendeleza utani wa jadi asema Simba nendeni TAKUKURU. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Casemiro kurudi dimbani Christmas. Huyo ni Casemiro kurudi dimbani Christmas. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Na kuachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo kwa asubuhi ya leo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaanza na habari ukurasa wa pili, inasema Biteko aagiza EWURA izingatie maslahi ya Watanzania. Huyo ni Biteko aagiza EWURA izingatie maslahi ya Watanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini walinzi waua mfanyabiashara dukani kwake. Walinzi waua mfanyabiashara dukani kwake. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini meneja atoa ushahidi mauaji ya baada dada wa bilionea Msuya. Huyu ni meneja atoa ushahidi mauaji dada wa bilionea Msuya. Hiyo ni habari ukurasa wa 20 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye habari kubwa kabisa kurasa wa mbele ya gazeti la Habari Leo, ikiwa na habari picha inasambamba na maneno Rais Samia, Afrika ijifunze Tanzania. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan asema Afrika ijifunze kwa Tanzania. Ajivunia utulivu wa kisiasa, amani, usalama, jiografia. Ahimiza uwekezaji miundombinu na rasilimali watu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini DPP afungua ofisi wilaya 50 kuboresha haki jinai. Huyo ni DPP afungua ofisi wilaya 50 kuboresha haki jinai. Lakini serikali yaweka bei kikomo kununua magari bidhaa. Serikali yaweka bei kikomo kununua magari na bidhaa. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa pili. Lakini michango wanachama East Africa mwiba bungeni. Michango wanachama East Africa Community mwiba bungeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini DCEA yakamata mtambo wa biskuti za bangi. DCEA yakamata mtambo wa biskuti za bangi.
Lakini ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo inasema wabunge, mpango wa maendeleo utengeneze ajira. Hao ni wabunge wasema mpango wa maendeleo utengeneze ajira. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika Yanga yaendeleza vichapo. Hao ni Yanga Sport Club yaendeleza vichapo. Simba yaikaribisha Namungo. Simba yaikaribisha Namungo. Morocco aeleza Geita kutoshinda. Morocco aelezea Geita kutoshinda. Lakini wanachama Simba wataka viongozi wajiuzulu. Wanachama Simba wataka viongozi wajiuzulu. Simba Chawene aitaka Simba kwenda TAKUKURU. Huyo ni waziri Simba Chawene ataka Simba kwenda TAKUKURU. Lakini ukurasa wa 21 kwenye burudani, Ommy Dimpoz ya mcheka Alikiba kuhamia Simba. Huyo ni Ommy Dimpoz ya mcheka Alikiba kuhamia Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele, na lenye linaandika Watanzania wanaoshikiliwa Gaza watapatikana Israel. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kasi ya Rais Samia yashtua Benki ya Dunia. Kasi ya Rais Samia yashtua Benki ya Dunia. RC Chalamila atua TRC. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, RC Chalamila atua TRC. Lakini marafiki wa Dr. Biteko waahidi kuunga mkono juhudi za Rais Samia. Marafiki wa Dr. Biteko waahidi kuunga mkono juhudi za Dr. Samia. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye ukurasa wa michezo na burudani kwenye gazeti la Uelekeo linaandika wote waondoke. Hiyo ni habari inayosema wote waondoke. Mashabiki wa Simba wachachamana kutaka uongozi wa Simba baadhi ya watu waondoke. Lakini ligi kuu ya Muungano kurejea, ruksa kuchezea ligi kuu ya NBC Zanzibar. Ruhusa kuchezea ligi kuu ya NBC Zanzibar. Lakini bado kuna habari inasema Yanga yakaa kileleni. Yanga yakaa kileleni. Lakini kimataifa, Al Ittihad kama Simba. Al Ittihad ni kama Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Dira kwa asubuhi ya leo, gazeti la Dira ya Mtanzania linaandika Dr. Biteko apongeza EWURA kwa kushusha gharama za uagizaji mafuta nchini. Dr. Biteko apongeza EWURA kwa kushusha gharama za uagizaji mafuta nchini. Lakini naibu waziri Kapinga aipa kongole REA kwa kusambazaji wa nishati vijijini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Kiwanda cha kutengeneza keki biskuti za bangi chagunduliwa Dar es Salaam. Mamlaka ya udhibiti madawa ya kulevya yasema ni hatari zaidi kwa watoto, kipo Kawe. Hicho ni kiwanda cha kutengeneza biskuti na keki za bangi chagunduliwa Dar es Salaam na kipo Kawe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini TRA yaanza wiki ya shukrani kwa mlipa kodi. TRA yaanza wiki ya shukrani kwa mlipa kodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Gazeti la Dira linaandika waziri Simba Chawene awataka Simba kushtaki TAKUKURU ni kufuatia madai ya wachezaji wake kupewa rushwa. Waziri Simba Chawene awataka Simba kwenda TAKUKURU ni kufuatia madai ya wachezaji wake kupewa rushwa. Yanga yazidi kutakata, yalipiga Coastal 1-0 kwao. Yanga waichapa Coastal Union goli 1-0 katika viwanja vya Mkwakwani Tanga. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Dira. Lakini tukiachana na gazeti la Dira kwa asubuhi ya leo, tuangazie gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele, na lenyewe linaandika Samia aipa nguvu tume ya haki jinai. Huyo ni Rais Dr. Samia Suluhu aipa nguvu tume ya haki jinai. Lakini TGTNP ilivyosaidia kuzalisha wanaharakati wanasiasa mahiri. Lakini Costech yazindua kitabu cha Kongani bunifu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema Waziri Biteko ataka tatizo la watoto. Dr. Biteko asema ataka tatizo la watoto kutokomezwa. Hilo ni tatizo la watoto njiti kutokomezwa nchini Tanzania. Lakini serikali yaweka ukomo bei ya ununuzi wa bidhaa. Serikali yaweka ukomo bei ya ununuzi bidhaa. Dr. Mwigulu apigilia msumari msimamo wake. Huyu ni Dr. Mwigulu Nchemba apigilia msumari msimamo wake. Wazalishaji biskuti zenye bangi wanaswa.
Wazalishaji biskuti zenye bangi wanaswa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira na linaandika Yanga endeleza ubabe ligi kuu. Yanga endeleza ubabe ligi kuu ni baada ya kuichapa Coastal Union Mkwakwani. Simba kupoza machungu leo dhidi ya Namungo. Leo ni Simba dhidi ya Namungo kupoza machungu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza na habari inayoandika Umoja wa Ulaya waiongeza TPA uwekezaji miundombinu bandari. Umoja wa Ulaya waiongeza TPA uwekezaji miundombinu bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Rais Samia apunguza ukali bei ya mafuta. Rais Samia apunguza ukali bei ya mafuta EWURA yapitia na kupunguza gharama za uagizaji wa nishati hiyo. Naibu waziri mkuu asema kulikuwa hakuna sababu za gharama hizo kuwa kubwa. Aitaka EWURA kuzingatia maslahi ya nchi na Watanzania, kudhibiti rushwa na urasimu. Lakini wafanyabiashara wasema wataitumia fursa waliopewa na Rais Samia. RC Chalamila ajitosa kero ya usafiri wa treni. Lakini Bashungwa aishukia TEMESA awataka wabadilike. Huyu ni Bashungwa aishukia TEMESA ataka wabadilike. Hizo habari kwenye gazeti lako la Wamachinga na zipo kurasa za mbele kabisa za gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo, sasa tuangazie kwenye gazeti letu la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele. Bashungwa ataka mabadiliko TEMESA, awahusia kubadilika na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Lakini Umoja wa Ulaya wasifu uwekezaji wa bandari. Umoja wa Ulaya wasifu uwekezaji wa bandari. Dr. Biteko aitaka EWURA kuzingatia maslahi ya nchi kwa kudhibiti rushwa. Dr. Biteko aitaka EWURA kuzingatia maslahi ya nchi kwa kudhibiti rushwa. Lakini mambo sasa awaasa madereva kufuata sheria kupunguza ajira. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Umoja wa Ulaya wasifu uwekezaji wa bandari. Umoja wa Ulaya wasifu uwekezaji wa bandari, watembelea na kuona shughuli zinavyofanyika bandari ya Dar es Salaam. Lakini wampa kongole Rais Samia kwa kuendelea kusubutu katika uwekezaji. Lakini kuna habari inayosema wafanyabiashara waahidi kutumia fursa waliopewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga wainyuka Coastal 1-0. Inonga Kapombe wajifua Simba ikijiandaa kuivaa Namungo leo. Timu ya Novatus Dismas yaichapa Barcelona 1-0 ligi ya mabingwa. Timu ya Novatus Dismas yaichapa Barcelona goli 1-0. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa mbele linaandika mkutano jukwaa la uwekezaji Afrika na Morocco. Rais Samia, Tanzania inafaa kwa uwekezaji. Huyu ni Rais Samia akiendelea kuipigia chapuo nchi ya Tanzania kwa kusema inafaa kwa uwekezaji. Serikali yaweka ukomo bei ya ununuzi wa bidhaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Msumbiji, Tanzania ndio vinara wa gesi asilia Afrika Mashariki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti Tanzania Leo na lenyewe linaandika kipigo cha Simba gumzo bungeni. Kipigo cha Simba gumzo bungeni, Simba kujiuliza leo kwa Namungo. Simba kujiuliza leo kwa Namungo. Lakini Mzize awa shujaa ndani ya Yanga baada ya kuitandika goli safi kabisa la kichwa kwenye viwanja vya Mkwakwani. Lakini kimataifa, Pepe avunja rekodi ya Totti UEFA. Pepe avunja rekodi ya Totti UEFA. Dismas akaa benchi Shakhtar ikiitandika Baka. Dismas akaa benchi Shakhtar ikiitandika Baka. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Ni gazeti ya Tanzania Leo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.